Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni Jumapili nyingine njema ambayo Mungu ametubariki siku ya leo na kutupatia nafasi ili tuweze kuelekea kanisani tukapate kumshukuru kwa wema na baraka ambazo amekuwa akitutendea. Lakini kwa William Samoei Ruto, watazamaji wangu, siku kama ya leo ya kuabudu, William Samoei Ruto ni siku ambayo inakuwa na changamoto mingi sana. Kitu cha kwanza mtazamaji wangu, William Samoei Ruto sasa hivi anajua ya kwamba kanisa limekuja kujitenga na yeye, na mara mingi inakuwa ni vigumu kwake kutafuta ni eneo gani ama ni kanisa gani ambalo atakubalika, kanisa ambalo halitahubiri kinyume na serikali yake. Makanisa mengi sasa hivi mtazamaji wangu hapa nchini Kenya yamekuja kujitenga na hii serikali ya Kenya Kwanza na kujitenga na William Samoei Ruto. Makanisa yamekuja kugundua ya kwamba William Samoei Ruto ni muongo. William Samoei Ruto anafanya kinyume na vile ambavyo aliwaahidi Wakenya pale mwaka wa 2022. Mambo mengi anayazungumza lakini kuyatimiza ndio inakuwa ni vigumu. Kuna mmoja ya maaskofu hapa nchini Kenya ambaye akizungumza hivi majuzi alisema ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto ni kama sasa ina advertise maendeleo ambayo itakuwa inayafanya. Ni kuadvertise tunaimaanishi itafanya, kwa sababu maendeleo mengi ambayo yamekuwa yakipangwa na serikali ya Kenya Kwanza ni kama yamekuwa tu yakipangwa kwa ajili ya kuwajulisha wananchi ya kwamba serikali iko na mpango wa kufanya jambo fulani. Lakini mwisho wa siku, watazamaji, unapata ya kwamba hakuna kitu chochote ambacho kimetimizwa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Kanisa ambalo lilionekana kukubaliana na ajenda za William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022, kanisa ambalo lilimwombea na kumkaribisha William Samoei Ruto kanisani, ndio hilo hilo kanisa ambalo sasa hivi limekuja kujitenga na hii serikali ya Kenya Kwanza. Sio mara moja wala mara mbili, watazamaji wangu, kuna wahubiri ambao wamekuwa wakihubiri kinyume na hii serikali ya William Samoei Ruto. Hata wakati William Samoei Ruto yupo kwenye hilo kanisa, hawaogopi kumwambia ukweli wa mambo kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza. Na ndio unaona mara mingi watazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuwa akipendelea kufanya ibada zake kule jijini Nairobi, kule Bonde la Ufa ambako ndio manyumbani kwao, na maeneo tu ya sehemu ambazo anakubalika kama kule Western ambako amekuwa akizuru mara kwa mara. Lakini sehemu zingine hapa nchini Kenya, hasa kule Mlima Kenya, William Samoei Ruto amekuja kujitenga sana na kufanya shughuli zake kule, ziara zake kule za kanisa, za maendeleo, za kisiasa. Yani najua kabisa Wakenya wamekuja kuchoshwa na hii serikali yake ya Kenya Kwanza. Watazamaji, siku ya leo William Samoei Ruto bado yuko kule Mombasa baada ya kutoka kwenye mazishi kule Kilifi County. Na akiwa kule Mombasa, watazamaji wangu, cha kushangaza siku ya leo William Samoei Ruto hajaonekana kuelekea kanisani. Ameonekana kuendeleza ziara zake za kufanya kazi na maendeleo kinyume na ilivyo desturi yake, kwa sababu mara mingi siku ya Jumapili kama leo William Samoei Ruto anapenda kwenda kanisani kwanza, anafanya ibada, alafu akitoka ibada sasa ndio anaanza kufanya maendeleo ama anaenda kwenye ziara zake za kisiasa. Lakini siku ya leo watazamaji wangu, imekuwa ni tofauti sana kwa William Samoei Ruto. Hajaonekana akienda kanisani. Tunasubiri tuone kana kwamba ataenda kanisani siku ya leo, lakini mahali masaa na muda umefika, sijui kama itakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto kuelekea kanisani na kukubalika kule Mombasa siku ya leo. Unajua mtazamaji wangu, ni kwa nini pia kanisa limekuja kujitenga na hii serikali ya Kenya Kwanza? Kwa sababu kuna mambo fulani ambayo yanafanywa sasa hivi na hii serikali ya William Samoei Ruto, mambo ambayo yanawaumiza ama kuwadhulumu, kuwanyanyasa wananchi. Kwa mfano hili jambo la SHA, mtazamaji wangu, unajua sasa hivi idadi kubwa ya wananchi wanaikashifu na kusema kwamba haifanyi kazi kikamilifu ukiilinganisha na ile NHIF ambayo ilikuwa inatumiwa na wananchi hapo awali. Jambo lingine, kanisa limekuja kupinga visa vya abductions kwa hawa vijana wa Gen Z ama wa Kenya ambao wanaonekana kuikashifu na kuikejeli serikali ya William Samoei Ruto hasa kwenye mitandao ya kijamii. Mauaji ya mara kwa mara, jambo ambalo William Samoei Ruto aliwapromise wananchi ya kwamba atahakikisha kwamba visa kama hivi vimekoma wakati tu ataingia uongozini. Hayo ndio mambo ambayo yanashuhudiwa kila uchao. Wakenya wanauawa wanatupwa mitoni, Wakenya wanauawa wanatupwa barabarani, Wakenya wanauawa wanapatikana huko mochari. Yani ni serikali ambayo mtazamaji wangu imekuwa ikihusishwa na visa ambavyo sio vya kufurahisha kabisa. Kisa cha hivi punde akiwa kule maeneo ya North Eastern, mtazamaji wangu, kumbuka William Samoei Ruto aliondoa zile sheria ambazo zilikuwa hapo awali za kuwafanyia vetting wananchi ambao wanataka kuchukua kitambulisho kutoka kule North Eastern. Na kutoa zile sheria, mtazamaji wangu, ni kama kuhatarisha usalama wa wananchi hapa nchini Kenya, kwa sababu mtu yoyote sasa anaweza kuja pale achukue kitambulisho na kuje kufanya shughuli zake ziwe ni nzuri ama mbaya hapa nchini Kenya. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikia ujumbe kutoka kwa huyu askofu ambaye alikuwa anazungumza kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto anafanya kinyume na ajenda zake na vile ambavyo aliwaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Lakini mtazamaji, kabla sijakuwekea ujumbe, kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
We have to stop advertising and act. Government seems to be constrained to advertisement of government, advertisement of government projects, advertisements of plans. Government is not advertising agency. It is an agency that implements actions. That's what we want to see. So let's learn government that follows rules, systems and builds, not government that has put all its machinery to advertisement. It was called govertisement. We have to move from govertisement to government. Stop advertising what we should do, we will do, we have done, and rather put yourself to get people, resources, experts. And we have great capacity even in our leadership in government that they can deliver. And especially the delivery to the poor, the delivery in the education system, the delivery in the health system, the delivery in the system that really is about the economy and facilitation of our ecology. How I wish that we can shelve all this advertisement and noise and insulting and demeaning statements and start construction, appreciating one another, appreciating contribution, appreciating the values, the expertise, and bring all that together. There is nothing in Kenya we can't do.
Na mtazamaji, huo ni ujumbe ambao tumeupata kutoka kwa mtumishi wa Mungu na pia maoni ya wananchi kuhusiana na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, sasa hivi sio William Samoei Ruto ambaye amekuja kuchukiwa na wananchi, pia viongozi ambao wanaonekana kujihusisha na William Samoei Ruto hivyo hivyo ndio wamekuwa wakikataliwa na kupokelewa vibaya wakati wanaelekea kule ground kuzungumza na wananchi. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uweze kuniachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona William Samoei Ruto amekuwa akikataliwa mpaka kanisani. Kanisa ambalo lilibariki uongozi wa William Samoei Ruto ndio hilo hilo kanisa ambalo sasa hivi limejitenga na halitaki kujihusisha na jambo lolote ambalo linahusiana na serikali ya Kenya Kwanza. Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba tena uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.